Ndugu mgeni rasmi Profesa Samuel Michael Irira, ndugu makamu mkuu wa chuo Mr. Frederick John Seyai, mwakilishi kutoka Sustainable Global Initiatives Mr. Chazua, Mheshimiwa msajili mtaaluma, wafanyakazi wenzangu wote pamoja na washiriki wote. Mazingira, jali mazingira, tuongeze sauti, jali nini? Jali uhai. Nashukuru sana kupata fursa hii kuweza kuongea machache kwa kuwa mgeni rasmi yupo. Nitaongea tu kwa kifupi sana, kwa dakika 1 isizidi dakika 2. Mazingira ni muhimu sana kwa uhai wetu. Ili tuweze kuishi vizuri, tunahitaji mazingira yawe yameboreshwa, hasa hasa kupanda miti. Kama tunavyojua kwamba hewa zote zilizo chafu zinakuwa absorbed na
kwa sababu ni kauli mbiu ambayo inaonyesha kujali mazingira lakini pia kujali viumbe. Jambo la pili, nichukue fursa hii kushukuru ofisi ya mkuu wa chuo pamoja na uongozi wa chuo cha walimu Monduli kwa kuona umuhimu wa taasisi ya Sustainable Global Initiative kuwa sehemu ya maadhimisho haya ama wiki hii ya upandaji wa miti ya matunda, kwamba tuna role katika swala zima la miti yetu ama katika swala zima la mazingira. Kwa hiyo sisi tumepokea kwa mikono miwili kualikwa kwetu kama taasisi. Tumejisikia fahari kwa hilo kwamba tumejaliwa sana, na sisi tuahidi tu uongozi kwamba kuna shughuli nyingi ambazo zinaendelea. Chuo nafikiri ni mfano mzuri sana katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Tumeona mkuu wetu wa chuo akihangaika huku na kule kuhakikisha kwamba chuo kinaonekana ni chuo bora si katika ufundishaji ama katika taaluma, lakini pia katika mazingira. Kama tunavyojua, mazingira bora pia yanasaidia katika swala zima la ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hilo tunashukuru sana na tunaahidi kama taasisi kwa shughuli nyingine yoyote kama hii itakapotokea, basi tupo tayari katika kusaidia kwa namna yote ile ambapo tukihitajika. Lakini jambo la tatu, siku hii ya leo nafikiri ni siku ambayo sisi tunaweza tukaiona ni siku ya kawaida, siku ambayo sisi tunaita ni siku ya wiki ya upandaji wa miti ama siku ya mazingira, wiki ya mazingira kwetu sisi kama chuo. Lakini ukiangalia katika masuala ya kidunia kwa leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024 ni siku ambayo mkutano mkubwa wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi ndio umeanza leo katika nchi ya Azerbaijan. Ni mkutano mkubwa ambao katika hili ambao tunalifanya sisi ni miongoni mwa strategy ama mkakati katika kupunguza athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa hili ambalo tumelifanya kama chuo, nafikiri ni jambo ambalo hawajafanya pengine popote, ila ni Monduli peke yake. Tujipigie makofi kwa hilo, kwa sababu ni swala kuguswa na swala hili la upandaji wa miti, hasa miti ya matunda. Upandaji wa miti ya matunda. Kwa nini miti ya matunda? Nafikiri inaweza ikawa watu wanajiuliza, miti ya matunda, kwa nini bado tunapanda miti ya mbao na nini? Lakini nafikiri chuo kimeamua kuja na swala zima la upandaji wa miti ya matunda kwa sababu matunda si chakula jamani. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwetu kwa afya zetu, lakini pia ni faida kwa mazingira.
Nikiwaambia walimu wetu watarajiwa kwamba Maisha ya chuo yanakufundisha mambo mengi sana. Taaluma ndio ambao utapata cheti chake, lakini katika miaka 2 au 3 utakayoishi katika taasisi ya elimu na hasa chuo hiki, unapaswa kuondoka ukiwa na maarifa tofauti tofauti. Na kwa sababu mnakwenda kuongoza taasisi za elimu, mnakwenda kufanya kazi katika taasisi za elimu, maarifa mnayoyapata hapa wakati mwingine unaweza ukayachukulia ni ya kawaida, lakini ni maarifa makubwa sana. Na huwa nasema hakuna sehemu ambayo unaweza ukayafurahia maisha kama shuleni au chuoni. Kwa hiyo you better enjoy, learn as much as you can, participate in every activity which is going on. Ina mchango mkubwa sana katika maisha yako. Na kwa vile leo tunazungumzia swala la mazingira na kauli mbiu ya panda miti jali uhai, tunaamini sasa kwamba shughuli zetu za kimazingira zinazofanyika chuoni hazitakuwa sehemu ya vikwazo kwenu. Watu wanaona chuo kama ni jeshi, chuo kama ni magereza, wakiambiwa wafanye shughuli za mazingira. Isipokuwa shughuli hizo za mazingira zinajaribu tu kuonyesha kwamba tunajali uhai, na uhai ambao tunaweza tukaujali ni kwa kujali mazingira yetu, mimea mbalimbali iliyopo katika mazingira haya. Kwa hiyo ni waombe serikali ya wanachuo pamoja na wafanyakazi wenzangu tusimamie vizuri mazingira haya na tuyaendeleze kadri iwezekanavyo. Lakini niwashukuru wale walioguswa
Huko mashuleni wanakuja kutafuta watu wa kuwa. Kuna waliokuwa BTP nimesikia walifanya kazi nzuri ya mazingira. Na walimu wanakuja wanawatafuta huko. Kwa hiyo ni kazi moja nzuri, lakini ni kazi ambayo inahitaji kujituma, inahitaji kujitolea zaidi. Haihitaji kusukumwa. Kwa mimi naamini baada ya siku ya leo utunzaji wa mazingira utakuwa kwenye damu zetu. Usafi wa maeneo yetu, upandaji wa miti, uhifadhi wa taka ambazo hazitakikani katika mazingira na mambo mengineyo mengi. Na kuhusiana na swala la mifugo, wenye mifugo ni sisi wenyewe. Mwanzoni tulikuwa tunalalamika ng'ombe wa nje, lakini ng'ombe sasa hivi tunao ni sisi wenyewe hapa ndani. Kwa hiyo ni sisi tunatakiwa kufanya management. Na kuna siku niliongea pale kwa wale wanaotunza mifugo pale, kasema hapana, fungieni ng'ombe ndani. Wale ng'ombe wanaotakiwa kukaa ndani wakae ndani, wanaotakiwa kwenda machungani waende na mtu, wasiende peke yao, wasizurure. Leo ili eneo ambalo tumewapa kwa ajili ya kupandia miti, nimezungusha miti kule, lakini kuna saa nimeona ng'ombe wote wako hapo pamoja na kuzungusha miti. Sasa nikajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Kwa mimi nafikiri tuimarishe ule uzio wa katikati ya huku na kule kwa kuendelea kutunza ile michongo, lakini pia kukata matawi mengine na kuyapanga pale ili ng'ombe wasiweze kupita. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda mrefu, ni washukuru tena wote kwa kushiriki katika siku hii ya leo, lakini niwatakie kila laheri katika wiki hii ya upandaji wa miti, miti ambayo tutaitunza. Ninatamani kama tutapanda miti takribani, umesema mratibu, 500. 500, kila mtu awe na mti wake wa kumwagilia maji. Yaani mimi ninasikitika nikigundua kwamba tumepoteza nguvu nyingi, tukapoteza na muda, tukapanda miti, alafu wakati huo jua linawaka, lakini maji yako bombani. Sasa najiuliza, hivi kweli uhangaike upate huo mti uje upande? Baada ya hapo jua. Wiki hii ya mazingira, naomba na hilo pia tulizingatie, maeneo ambayo tutakuwa tunapanda miti, then tuhakikishe ile miti inatunzwa na inamwagiliwa maji, hailiwi na mifugo mpaka inakuwa miti mikubwa. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru tena, niwatakie kila laheri. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Tunashukuru sana mkuu wa chuo. Ni ishara tu ambayo atawakilisha mwakilishi wa SGI, ishara tu ya kukabidhi miti.
Kwa kuwakilisha watu wengine hawa. Wanachuo kama nilivyosema wametoa miti 100 wanachuo. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hebu tuwajipigie makofi tena. Na miti mingine imetolewa na walezi pamoja na hii shirika la SGI. Basi naomba tusogeze na Mr. Chazua kwa uwakilishi wa SGI, naomba kama ishara.
Wenyewe.